Mpenzi msikilizaji, karibu katika tafakari ya tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2021, siku ya Jumanne, ikiwa ni juma la 21 la mwaka B wa Kanisa, ambapo kanisa linafanya sikukuu ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya ya 9 hadi aya ya 14. Injili yetu ni Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 45 hadi aya ya 51. Nikualike sasa mpenzi msikilizaji, tusikilize Injili ilivyoandikwa na mwinjili Yohane sura ya kwanza aya ya 45 hadi aya ya 51. Filipo alimuona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, amna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikwambia nilikuona chini mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akawaambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Mpenzi msikilizaji, nikualike sasa katika tafakari ya injili yetu tuliyotoka kusikia hivi punde, ikiwa leo ni sikukuu ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume, tunaalikwa na wazo kuu, tunaalikwa kutambua kuwa Yesu ajua yote kuhusu mimi na wewe. Tukiongozwa na wazo hilo kuu la kuwa Yesu ajua yote kuhusu mimi na wewe, tuanze tafakari yetu. Mpenzi msikilizaji, leo kanisa ulimwenguni mote linaazimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartolomayo Mtume. Huyu alikuwa mtume wa Kristo aliyehubiri imani huko nchini India na Armenia. Jina jingine la mtume huyu ni Nathanieli. Zinaelezwa habari zake katika Injili ya leo, ambapo Filipo anampeleka Nathanaeli kwa Yesu. Nathanieli kabla ya kukutana na Yesu alikuwa mtumwa wa fikra zake mwenyewe, yaani mtumwa wa dharau, yaani mtumwa wa habari za vijiweni na mitaani pia. Unaweza kucheka kidogo, lakini ndivyo ilivyo. Kumbe habari za huyu kuhusu watu toka eneo la Galilaya alikuwa akizijua. Ndio maana tunasema kwamba alikuwa mtumwa wa vijiweni na mitaani. Alizijua habari zote kuhusu watu wote toka eneo lote la Galilaya. Mpenzi msikilizaji, ni hadi anapokutana na Yesu, Nathanaeli, yaani Bartolomayo mtume, ndipo utumwa huu unapatwa kuondolewa na Yesu mwenyewe. Anapata kufunguka macho na kujua kwamba kumbe sio kila kinachosemwa na jamii ni sahihi. Jamii kwa wakati mwingine hutenda makosa makubwa sana ya kuwanyanyasa wenzetu na kuwafanya wenzetu wasifae katika maisha yetu au maisha yao. Kumbe tunaalikwa na mimi na wewe kukutana na Yesu. Yesu anapokutana na Nathanaeli, yaani Bartolomayo mtume, utumwa wake unaondolewa anapata kufunguliwa macho na kujua ukweli wote. Kumbe hata mimi na wewe tunapoenda kwa Yesu, tumuombe Yesu afungue macho yetu ili tuweze kutambua ukweli unaomuhusu yeye. Mpenzi msikilizaji, na kila kikazi, yaani kila kazi alizozifanya Nathanaeli kwa kipindi hicho zilionekana kama zilikuwa ni kazi za kutafuta udaku mbalimbali. Ndiyo maana alijua habari za kumuhusu Yesu kwamba haiwezekani mtu au kitu kizuri kikatoka katika eneo fulani. Alikataa kwa sababu alikuwa ni mtaalamu wa kujua mambo hayo yote. Kumbe tunaalikwa sasa, kama Mtume Nathanaeli alipokutana na Yesu macho kwa macho, aliweza kutambua ukweli na hivyo akaachana desturi na mawazo ya watu potofu. Hivyo basi mimi na wewe kama Nathanaeli, na hivyo tunamhitaji Filipo atakayetupeleka kwa Yesu na kuachana na mila na mawazo potofu ndani ya maisha yetu. Kumbe mpenzi msikilizaji, wapo wengi kati yetu tusio tayari kuishi na wenzetu. Kumbe yule mtu ambaye unamwona fai, huyo ndio mtu wa kukupeleka kwa Yesu. Hatuna budi kumwomba Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Bartholomayo Mtume, sisi nasi tuwapate kina Filipo, watushike mkono, watupeleke kwa Yesu. Tunapoenda kukutana na Yesu, Yesu aweze kutoa mila na desturi zetu mbaya, mawazo potofu, mawazo mabaya, wizi, ufisadi, ubakaji, ushoga, usengenyaji, uchoyo, uzinzi na ushirikina na mambo mengine mengi ambayo Yesu ana nguvu ya kuondoa kila mawazo potofu, matendo potofu tulionayo katika maisha yetu. Tumuombe Mungu atupeleke Filipo ambao ni ndugu zetu, jirani zetu, tuwaruhusu watushike mkono na kutupeleka ili Yesu aweze kutubariki na kuondoa upofu wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetokana na Frateli Emmanuel Gembuya kutoka Jimbo Katoliki la Shinyanga. Asanteni kwa kunisikiliza na watakia sikukuu njema ya Bartholomayo Mtume, Jumanne njema, neema na baraka za Kristo ziendelee pamoja na sisi siku zote za maisha yetu.